Bibi. Okay. Simwachi hata kwa ngumi, kwa ngumi. Mapanga na majambia, majambia. Simwachi hata kwa ngumi, kwa ngumi. Mapanga na majambia, majambia. Hamjui yananipa nini, juu yaliyoko, yaliyoko. Msingeli nilaumu, nilaumu. Hamjui yaliyoko, yaliyoko. Msingeli nilaumu, nilaumu. Kilonigandisha huko ni mambo yake matamu, yanipa msisimko, siyo yenu chokochoko, ya kiwazimu wazimu, bure zenu chokochoko, mmekosea taimu, au siyo yenu visonoko, ya kiwazimu wazimu, baba fulani twaitana kiungwana kiungwana. Haya, yeye bibi mimi bwana, au sweet oh honey, ni mwiko kurushiana chumbani. Oh, kwa sweet chuma sasa na kwetu mimi badi sitaki kulala kwetu mimi, wanasema sitaki kulala kwetu mimi. Okay. Uongo kweli? She's my valentine, anonigusa mtima, anayenitoa mawazo moyoni. Ati we nasema sitaki kulala kwetu mimi. Thank you.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa BonaTV, na imani uko fresh kabisa, lakini nikwambie nipo kwenye viwanja vya DarLive Mbagala za Kiem maeneo haya hapa. Nikukumbushe kwamba leo ndo siku rasmi kabisa ya mtu mzima MZEE YUSUF kurudi mjini. Kama unakumbuka alistop mziki na vitu kama hivyo, lakini leo tumekuja hapa kwa ajili ya shughuli moja tu, kumkaribisha arudi mjini. Watu ni wengi sana wamefurika kwa ajili ya kuja kumpokea. Anarudi na kitu gani mjini? Mashabiki ni wengi sana. Mtapata nafasi ya kupiga nao story 1 2 3 kujua kitu gani walikuwa wamemiss kutoka kwa MZEE YUSUF. Wakati alipoacha mziki ilikuwa ni sahihi kweli kurudi tena kwenye game? Wataenda kuzungumza mashabiki zake na kutuweka wazi. Mimi naitwa Jeff Jerry, nitakopo hapa kuleta kila kitu ambacho kinaendelea. Tuko hapa leo. Bwana, kama nilivyokuambia kwamba nitaongea na mashabiki wake, na hawa hapa kama unavyoona ni meza ambayo wamekuja kushuhudia ujio urejeo wa MZEE YUSUF. Mama, habari yako?
Salama
Mzima?
mzima sana.
MZEE YUSUF leo anarudi mjini. Kitu gani ambacho kikubwa ulikuwa umekimisi kutoka kwake?
Yaani nimefurahi sana, yani nilikuwa na misi sana MZEE YUSUF.
Nyimbo zake hasa.
Okay, mama unaitwa nani?
Naitwa Zuena au Mama Bonge.
Unaitwa au mama?
Bonge
Unakaa wapi mama?
Mji Mwema.
Mji Mwema, Mbagala hii?
Mji Mwema Kigamboni.
Umevuka pantoni mama mpaka Mbagala.
Asante, ndio hivyo hivyo.
Okay, ngoja nikukaribie kabisa. Ni kitu gani ambacho ulikuwa umekimisi kwa MZEE YUSUF kwa muda wote?
Mimi si MZEE YUSUF. Yaani kwa nahisi kama tunakonda yani. Upo karudi uwanjani tuanza kunenepa. Sio mwili wangu, maana burudani kwa tuzipati.
Ulikuwa unakonda mama?
Hatuzipati burudani zake babu.
Kwani waimba mziki wa taarabu wengine hawajui kuimba?
MZEE YUSUF ndio mwenyewe.
Kwa nini?
Mwenyewe wewe uone umati wote wamekusanyika kwa MZEE YUSUF. Ndio mwenyewe haswa haswa haswa.
Hivi mara kwanza unapata zile taarifa bwana MZEE YUSUF anaacha mziki, anastaafu, wewe ulipokeaje?
Nakwambia nilikonda. Nilikonda, kwa mimi nilikonda. Sikupokea ile jambo, nilikonda kwa sababu nikajua burudani ishakwisha tena.
Bwana mimi naacha mziki narudi kwenye dini, alafu na vitu kama hivyo, lakini karudi sasa.
Tumefurahi sana sana.
Mmefurahi. Kitu gani ambacho unaweza kuongea wewe kama shabiki wake kindakindaki?
Mimi napenda Mzee Yusufu, napenda nyimbo zake, nyimbo zake zinaelimisha, zinaelimisha jamii, hicho tu.
Ukimtoa Mzee Yusufu kwa wanaume bora ambao wanaimba taarabu, mwingine nani unaweza kumpa nafasi hiyo?
Mwingine marehemu aliyokufa nani leo Malikopa.
Nani?
Au Malikopa.
Oh, Marikopa. Usiniambie mama nani?
Marehemu Malikopa.
Wewe unaitwa mama nani?
Mama Bonge.
Mama Bonge. Ametuambia hivyo Mama Bonge, lakini tupo naye mama hapa. Mama, heshima yako.
Salama, tusijui wewe.
Mimi niko fresh, nimekuingilia unakula, lakini mimi najua umekuja leo kwa ajili ya Mzee Yusuf bwana. Kitu gani most kikubwa ambacho uko umekimisi kipindi alikuwa amesimama?
Sauti yake na uimbaji wake yule ayayayayayayayaya.
We.
We.
Okay, sawa. Mimi nikikupa nafasi ya kumwambia kitu Mzee Yusuf tangia alivyosema anaacha mziki, kitu gani unaweza ukamshauri kingine amerudi sasa mjini?
Kitu cha kumshauri yeye, naomba ni akaze buti aendelee kupata riziki yake hapa hapa, asisikize maneno ya watu. Kila mtu ana riziki yake. Hayo ni maneno hata kwenye kanga yapo. Mtu hawezi akamhukumu mtu, mhukumu ni binadamu peke yake, ni Mwenyezi Mungu ndiye anayemhukumu mtu.
Kamilifu.
Kwa hiyo apige kazi, kazi, kazi.
Hayo maneno unayosema sema kwani maneno gani?
Maneno kwamba kwa nini? Bwana.
Ameacha mziki.
Tunasikia oh, sijui shetani, sijui kafanyaje. Shetani unamhukumu binadamu mwenzio kabla hajafika. Hamna cha ushetani wala nini, hapa kazi tu.
Watu sinasema baada ya kuacha mziki akarudi kwa Mungu, ndio maana anarudi tena kwenye mziki kama anafanya
Ndio anasema ushetani, ushetani wa nini wakati mtu anatafuta riziki?
atafuta riziki.
Sasa je?
Anayemhukumu ni Mungu, sio Mungu binadamu. Amhukumu binadamu mwenzie, ni Mwenyezi Mungu ndiye anayemhukumu.
Kwa hiyo hao wanaosema mashetani mashetani tunawapa neno gani labda?
Washindwa na walegee, yani hiyo ni chuki binafsi. Kila mtu na riziki yake, anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu.
Au sio?
Upo.
Eh bwana, hizo ni burudani ambazo zinaendelea ndani ya Mbagala, ndani ya DarLive. Leo ni urejeo wa Mzee Yusuf. Njoo hivi, njoo hivi kijana wangu. Mama, habari yako mami?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Mimi na imani wewe ni mshabiki mkubwa sana wa Mzee Yusuf.
Aha.
Kuna kitu gani ambacho umekimisi kipindi ambacho ameacha mziki?
Tulikuwa tunaumia sana
Ulikuwa unaumia upande gani wewe?
kwa Mzee Yusufu kosa kuimba.
Kwani hamna waimbaji wengine wa taarabu bwana mama?
Mzee Yusufu tumempenda zaidi.
Ana kitu gani yeye ambacho kinakukuna sa?
Nazipenda zile nyimbo zake.
Sasa sawa, ulisikia pale alivyoacha mziki anaingia kwenye dini. Alafu karudi tena kwenye mziki, watu wanasema sijui shetani na vitu kama hivyo. Wewe unasemaje? Eh bwana, mambo ni mengi sana yanaendelea, lakini nikwambie bwana, mimi nitakuripotia kutokea hapa hapa ndani ya Mbagala DarLive. Usiku wa leo utaenda kuwa tofauti sana. Mzee Yusuf on the stage anakwambia anarudi mjini. Mimi naitwa Twitch.